Crazy Rocket now available on PMBet.
Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii ni PMTV Habari, napewa nguvu na PMBet. Jishindie magari pamoja na fedha, na nini ambacho unatakiwa ufanye? Basi tembelea pmbet.co.tz.
Langu naitwa Dr. Ona Machangu, ni kaimu mkurugenzi msaidizi wa sehemu ya elimu ya afya kwa umma. Leo tumepata wasaa wa kukaa na kukutana na waandishi wa habari na wahariri katika kupitishana na kuelezana masuala mbalimbali ya afya, lakini pia lengo letu kuu lilikuwa ni semina kwa ajili ya waandishi wa habari na wahariri kuhusiana na magonjwa mbalimbali, lakini tukiwa tumejilenga zaidi magonjwa ya mlipuko. Nafikiri wote tunafahamu kwamba Tanzania ni moja ya nchi katika ukanda wa Afrika Mashariki ambao imezungukwa na nchi mbalimbali ambazo mmesikia hususan kwenye tishio la ugonjwa wa Marburg. Lakini mpaka sasa hivi niseme kwamba Tanzania tuko salama, na pia nafikiri tulisikia kuhusiana na tishio la mlipuko wa ugonjwa wa Mpox. Vile vile Tanzania tuko salama. Timu ya wataalamu mbalimbali ya afya imeendelea kujiimarisha katika mikoa mbalimbali ambayo inapakana zaidi na nchi ya Rwanda ambayo ndiko tumesikia kuhusiana na ugonjwa wa mlipuko huu wa Marburg. Kwa hiyo niendelee tu pia kutoa wito kwa wananchi mbalimbali tuendelee kujikinga na tuendelee kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira yetu, tunatunza usafi wetu, lakini pia tunatunza afya zetu kwa ujumla. Wizara ya Afya inaendelea kutoa elimu katika jamii, inaendelea kuhamasisha kuhusiana na kujikinga zaidi na maradhi ili Tanzania yetu iendelee kuwa salama. Niendelee pia kutoa wito kwa wananchi kwamba patanapo au kutanapo na changamoto yote ya kiafya, ya kidalili, ya magonjwa mbalimbali, sio tu haya ya mlipuko, tuna namba yetu ya 199 ambayo ukipiga hiyo namba unapata taarifa moja kwa moja kutoka kwa wataalamu ambao watakuhabarisha namna ya kujikinga, lakini pia namna ya kufikia kwa haraka huduma za afya katika sehemu mbalimbali nchini na hata katika vituo vyetu vya afya.